Machogu hayuko vizuri hapo. Juu unajua Ruto alichukua demagogues, those who cannot help, wenye hawana akili ndio alichukua akaweka hapo. Those who came with him under the when they were campaigning, they were doing what? Those are the people that he chose to be there, but they never qualified to be in those positions. That's why Machogu anaweza simama na aseme between Kiswahili and English, uchukue moja ndio itakuwa compulsory hapa Kenya. Na nataka kuweka hiyo kama law. Kitu ingine, Ruto amechukua watu wetu wadogo amepeleka huko Haiti, ati waende wapigane na hao watu. Surely Kenya, na vile sisi ni wadogo. Sasa yeye alienda akachukua pesa, kuchukua pesa akapeleka mapolisi, si hata jeshi, mapolisi. Mapolisi ndio walipelekwa hapo. Sasa we kama your relative ni polisi amepelekwa huko, anzeni kutengeneza matanga yake, juu hawezi rudi akiwa live. Hiyo ni ukweli. Kitu kingine ni Mudavadi na Weta kuvunja party, kuingia UDA. Immediately watavunja their parties, kuingia UDA, that will be the end of them. Hakuna kitu ingine. Mudavadi na Weta wakivunja hizo party zao wataisha hivyo. So sijui kama wameisha hata those positions yao sidhani kama wata retain wakikataa kuingia UDA, because through UDA ndio walipata hizo positions zao. Kitu ingine ilikuwa gani?
Number 3.
Unasema? To support, hiyo nimesoma. Oh, Ruto not talking about fuel. Ruto is not talking about fuel because the reason why Ruto is not talking about fuel is he has no clue, because where he is now, he's also remembering that regime that left the office. When he was campaigning, he was telling Uhuru that Uhuru hajui vile anaweza panga mambo ya fuel. Sasa ni term yake, hakuna kitu anaweza sema juu hata yeye mwenyewe ameshindwa kusema hii kitu. Lastly ni Cherera 4, rather those three gentlemen who went to court to at least to stop the talks that is going on at Bomas there. Ati wako kwa serikali side ama kwa opposition? Hao watu wako kwa serikali because hii kitu ni kama inaramba watu wa serikali juu during the talk before the committee, tunaweza ita Chebukati 3 did not respond when they were called, and the Cherera 4, they said that, just a minute please, add me just 1 minute. Yeah, the Cherera 4 said that the election should be audited vizuri, meaning ilikuwa na some vitu mingi hapo mbaya mbaya waliibaiba. Kuna vitu mingi hapo ili happen hapo nyuma ya curtain of which sasa wanataka kuexpose. Otherwise sasa.